Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Haya, sawa. ALIKIBA ameachia wimbo mpya ambao unafahamika kama So Hot, ambao ameutambulisha ama ni wimbo ambao umeachiwa na video kabisa na tayari wameshakwisha kuutazama. Watu wameukimbilia sana baada ya kuweza kuachia wimbo huo ama video ya wimbo huo. Sasa kuna baadhi ya mashairi kwa mitazamo ya watu sasa, sio kwa mujibu wangu, kwa mujibu jinsi ambavyo watu wametafasiri ama jinsi ambavyo imeleta tafasiri kwenye baadhi ya mashairi ya wimbo huo. Imesikika ni kama anazungumzia upande wa pili, anazungumzia upande wa Wasafi, unafahamu hilo, ama iko wazi kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na ALIKIBA. Unafahamu vile ambavyo imekuwa maisha yao yakienda ama jinsi ambavyo maisha yao wanayoishi, ni sijui kama kuna tatizo kweli, lakini sijui kama hakuna tatizo kwa sababu mmoja wao ukiwauliza atakwambia kwamba hana tatizo, lakini kumekuwepo na hizo story nyingi ambazo zinazungumzwa. Sasa wimbo mpya huo pia umeleta gumzo wa ALIKIBA baada ya kuweza kuachiwa na Diamond Platnumz anatajwa, na nimekuambia kwa mujibu jinsi ambavyo watu wanazungumzia. Sasa nitakufahamisha hapa ilivyo ama kila ambacho kinazungumzwa kuhusiana na wimbo huo mpya wa mtu mzima ALIKIBA. Ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi za kiburudani kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Bongo, kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini kwambia asante na heshima kubwa kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, manake zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ulipo. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Kuna video iliwahi kutrend kupitia kwenye mitandao ya kijamii especially kwenye Instagram, na ilikuwa ikimwonyesha Diamond Platnumz akisikiliza wimbo wa ALIKIBA na uzungumzia hadithi ambao ulikuwa unapigwa kupitia Wasafi FM ama kupitia radio ya Diamond Platnumz, niseme hivyo. Na Diamond akasema kwamba ni moja kati ya wimbo ambao anaukubali sana kutoka kwa King Kiba au kutoka kwa ALIKIBA. Ndo hiyo hadithi ama wimbo huo ambao alikuwa akiusikiliza. Sasa baada ya pale kila mtu alikuwa akizungumza, wengine wakawa wanasema kwamba jamaa kama anamnafikia hivi ALIKIBA ama kama analeta unafiki na nini, hakuna chochote. Kwa hiyo zilikuja story nyingi sana. Sasa wakati huu baada na yeye ALIKIBA kuweza kutoa wimbo wake, kwenye baadhi ya mashairi ya wimbo huo imetafasiriwa kwamba ni kama amezungumza dongo hivi kwenda kwa upande wa pili, kwamba yeye huwa hatoi kiki ama hawezi kujikuta labda anasikiliza wimbo labda ama chochote ambacho kinamhusu Diamond Platnumz, kwa tafasiri ambavyo watu wameweza kuweza kutafasiri kupitia kwenye mashairi ya wimbo huo. Kwa hiyo imekuwa topic sasa kwamba amezungumzia ama kila ambacho kinazungumziwa kinatajwa kwamba anazungumzia upande wa pili, ana kwamba yeye pamoja na wapinzani anawapa tabu na nini na vitu vingine ambavyo amevimba kwenye hayo mashairi. Pata time usikilize huo wimbo mpya wa ALIKIBA ambao unafahamika kama So Hot, na amewachia mapema sana leo na tayari kupitia kwenye mtandao wa YouTube toka ambapo ameweza kuweza kuachia wimbo huo. Na zungumzia hiyo So Hot ambayo ndo topic kwa sasa hivi baada ya ALIKIBA kuweza kuitoa kupitia kwenye mtandao wa YouTube mpaka sasa hivi wameshakwisha kuweza kutazama watu zaidi ya 100,000 mpaka sasa hivi ambao wameshakwisha kuitazama nyimbo hiyo ama wimbo huo wa ALIKIBA ambao umetoka mapema sana ama umetoka masaa kama 6 hivi ambayo yamepita. Watu zaidi ya 100,000 ambao wameshakwisha kuweza kutazama, japokuwa audio ilianza kutoka mapema Siku moja hivi imeshakwisha kupita, ambayo tayari imeshatazamwa na watu 200,000 kupitia huko huko kwenye mtandao wa YouTube. Na Alikiba nafikiri alikuwa akitizi ama alishaweka watu attention kuhusiana na kuweza kutoa wimbo huo, kwa sababu kupitia kwenye mitandao huku inaonyesha siku 6 hivi zilizopita. Kwa hiyo tayari ilikuwa iko wazi kwamba anaachia kazi mpya ama anaachia wimbo mpya, na tayari umeshakwisha kuweza kuachiwa, na alisema kwamba atatoa kazi back to back baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuweza kuisha, na ndo hii ambayo imekuja kwa sababu wimbo wake wa mwisho kabla ya huu ambao ameuachia, nafikiri ni Dodo ambao ndo ulikuwa wimbo wa mwisho. Kwa hiyo ameleta wimbo mwingine ama ametoa kazi nyingine kwa ajili ya mashabiki zake kuendelea kuweza kuburudika na mziki mzuri kutoka kwa mtu mzima Alikiba. Sasa hivyo ndivyo ambavyo imekuwa, ama hicho ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi kupitia kwenye social media, na story imekuwa ni kubwa, ama Alikiba anazungumziwa kwa ukubwa, lakini pia huo mjadala kuhusiana na upande wa pili kwamba kama wamezungumziwa hivi, kwa sababu ni unajua kila mtu akisikiliza anaweza kuweza kutoa mtazamo wake ama kwa kile ambacho yeye anaona kwamba kimekaaje, ama kwa jinsi ambavyo anakuwa ameelewa inakuwa hivyo, ama inaweza kuweza kutokea hivyo. Na siku za hivi karibuni pia wimbo ambao WCB wenyewe wametoa, nazungumzia Karantini, ndio wimbo ambao inawezekana ndo wa mwisho, naweza kusema hivyo kwa siku za hivi karibuni, kwa sababu hakuna kazi nyingine yoyote ya Diamond ambayo ameweza kuweza kuitoa. Maybe tusubirie pia kuweza kuona kama kuna kazi nyingine yoyote ambayo Diamond Platnumz ataitoa pia. Unajua pia uzuri wa huku kwenye wasanii wa kuimba, tofauti yake ni kwamba mara chache sana unaweza kusikia mtu amejibu. Kwa mfano kama ingekuwa ni kwenye muziki wa hip hop, basi pengine tungetarajia kuweza kusikia mtu akijibu ama mtu akitoa naye wimbo halafu akampitia mtu kwenye mashairi yake, lakini sina uhakika sana kama huku kwenye muziki wa kuimba hiyo inafanyika, ila kwenye hip hop mara nyingi tumeona ikiwa inafanyika hivyo, ama watu wanapitiana kwenye mashairi na nini, mtu anampitia mtu fulani, imekuwa ikifanyika hivyo ama imekuwa ikitokea hivyo. Na so far Alikiba sasa hivi pia anampromote msanii wake, na mzungumzia Tommy Flavour ambaye ametambulishwa ama ndo msanii ambaye sasa hivi amepata promotion kutokea Kings Music baada ya Chidi pamoja na mwenzake ambao walijitoa, ndo wakati ambao Tommy Flavour alikuja kuweza kutambulishwa. Kwa hiyo ni kama Alikiba aliweza kutumia gap hivi. Kwa hiyo Tommy Flavour sasa hivi anazungumziwa pia ama anapata promotion na pia ana kazi yake mpya ambayo amemshirikisha mtu mzima Alikiba, pia anasikika mle ndani. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kutokea pale Kings Music, na kama mwenyewe ambavyo aliwahi kusema Alikiba kwamba Kings Music ni kama chuo hivi cha muziki. Kwa hiyo mtu akiona ametosheka anaruhusiwa kuweza kuondoka ama anaruhusiwa kuweza kuangalia upande mwingine kama anaona kwamba kuna maisha ama kuna jambo ambalo anaweza kuweza kulifanya, basi ni ruksa. Lakini haijaelezwa mipango ya hivi karibuni kama labda kuna msanii mwingine na yeye ambaye atakuwa signed ama atakuwa anatambulishwa tena siku za hivi karibuni kupitia Kings Music, bado haijafahamika. Lakini Tommy Flavour ndo huyo tayari yuko mjini, na wakati ambao pia Tommy Flavour ametoka, nafikiri ndo wakati ambao lebo tofauti tofauti zimetambulisha wasanii. Ukizungumzia Kings Music, unazungumzia pia WCB ambaye walimtambulisha Zuchu same time, yani kwa kipindi hiki hiki, lakini pia unazungumzia Konde Music Worldwide, Ibra pia alitambulishwa ndani ya kipindi hiki hiki. Kwa hiyo imekuwa ni mfuatano Wa wasanii kuweza kutambulishwa, na lebo hizo zote ambazo nimezitaja ni lebo kubwa kwa hapa nyumbani nchini Tanzania kwa sasa hivi, na zina wafuatiliaji wengi ama wasanii hao wametengeneza mashabiki kwa muda mfupi tu, ama baada ya wao kuweza kutambulishwa tayari wameshaanza kuweza kupata mashabiki. Kwa hiyo tusubirie kuweza kuona kama kuna mwingine atatambulishwa siku za hivi karibuni au vipi. Maoni yako, mtazamo wako ni upi? Andika, alafu mimi nitapitia maoni yako na kuweza kuyafanyia kazi na kuachia time. Nenda YouTube ka utazame wimbo mpya wa mtu mzima ALIKIBA, ni So Hot mzee.